Mahakama imeonyesha kwamba hukumu hiyo au maamuzi yoyote yatakayokuwa yanahusiana na hatima ya uchaguzi yatatoka hiyo hiyo kesho.
Ambapo sisi tulikuwa tunasimamia wadhamini, yani kwa maana ya registered trustees wa TFF ambao ndio wameshtakiwa hapa. Katika shauri hili ni hilo swala la uchaguzi.
Sasa wadhamini anahusikaje kwenye swala la uchaguzi wakati TFF wenyewe hajashtakiwa?
Tutawasikiliza waombaji, sisi kama na sisi ni washtakiwa, ila hatuwezi kuliongelea.
Mwanga lakini yupo.
Nashindwa kusema moja kwa moja Mwanga kwa sababu.
Kwa faida ya ambaye hakufahamu.
Mimi naitwa Wakili Makubi Kunju.
Leo kulikuwa kuna kesi hapa imeanza kusikilizwa, na nyinyi mlikuwa ni upande wa utetezi. Pengine kilichofanyika siku ya leo ni kipi?
Kilichofanyika leo, shauri lilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa na upande wa utetezi, ambapo sisi tulikuwa tunasimamia wadhamini, yani kwa maana ya registered trustees wa TFF ambao ndio wameshtakiwa hapa. Na katika shauri hili sisi tuliona linakuwa na mapungufu ya kisheria kadhaa ambayo tuliyawasilisha mahakamani na yalipangwa kusikilizwa leo, na tulipofika mbele ya Mheshimiwa Jaji, upande wa waombaji pia walikuja na maombi yao, kwa maana ya kwamba waliomba maombi ambayo kitaalamu yanaitwa maintenance of status quo, yani hali ibaki kama ilivyo wakati shauri hili linasikilizwa. Kwa hiyo kulikuwa na hoja za kisheria za pande zote mbili, na kufatana na muda, kwa sababu tumechukua muda mrefu almost masaa 4 mahakamani, Mheshimiwa Jaji alielekeza kwamba kwa leo tuishie hapa, na yale mapingamizi ambayo tumeyaweka tutayasikiliza kesho na asubuhi saa 2, na mchana atatoa maamuzi kwa mambo yote yaliyoongelewa leo na atakaongelewa kesho. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba shauri hili litaendelea tena kesho saa 2 kamili asubuhi hapa mahakamani.
Wewe ni wakili ambao unawakilisha upande gani?
Mimi nawakilisha upande wa wadhamini wa TFF kwa maana ya registered trustees ambao ndio wameshtakiwa hapa mahakamani.
Kwa maana upande wa wanasheria wa TFF hawakuwepo.
TFF sio mshtakiwa hapa. Walioshtakiwa ni wadhamini wa TFF.
Okay.
Yeah. Actually kulikuwa kuna kesi nyingine ambayo TFF ndio mshtakiwa, lakini kesi hiyo imekuja kuonekana ina mapungufu ya kisheria na aliyeileta ameomba kuiondoa. Kwa hiyo ile imeondoka, ambayo katika kesi hiyo nyingine ndio mshtakiwa alikuwa TFF na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF, mwanasheria mkuu na baraza la michezo.
Kwa hiyo kesi haipo. Sio kwamba inaitishwa tena kesho Ya pili.
Hiyo ya pili. Hiyo ya pili ambayo ina mapungufu ya kisheria imeondoka. Sikumbuki nani, somebody Nziku, ile imeondoka kufuatana na mapungufu ya kisheria iliyokuwa nayo.
Na mapungufu ya kisheria yalikuwa nasemaje?
Kwenye hiyo kesi ya pili. Ile kesi muombaji alikuwa ameleta maombi madogo ya kusikiliza, sijui Kiswahili nasemaje, lakini kwa Kiingereza tunasema application for interlocutory orders au zuio, maombi ya zuio la uchaguzi kusubiria kesi ya msingi. Lakini sasa imekuja kuonekana kwamba hiyo kesi ya msingi haikuwepo mahakamani. Kwa hiyo ilikuwepo tu maombi madogo bila kuwepo na kesi ya msingi. Kwa hiyo kiutaratibu wa kimahakama na wa kisheria maombi hayo hayawezi kusikilizwa kama hamna kesi. Maombi kama yatasikilizwa kama nina maombi madogo ambayo yanasubiri kesi ya msingi. Sasa kesi ya msingi haikuwepo, kwa hiyo mahakama haiwezi kusikiliza hayo maombi madogo. Kwa hiyo kutokana na mapungufu hayo, baada ya kuonekana hivyo, ilibidi Mwenyewe alileta akakiri kwamba ni mapungufu na akaamua kuiondoa kesi yake.
Kwani hakuna marekebisho ambayo anaweza akachukua muda hata wa siku moja au masaa kadhaa akarejesha akawa ni shauri kamili?
Anayo haki ya kufanya hivyo, kwa hiyo ni juu yake. Kama atapenda anaweza akafanya marekebisho na akairudisha.
Na kwa upande wa mashtaka, pengine kwa wadhamini mlishtakiwa kwenye kitu gani
Wadhamini wapi?
wa TFF?
Ombi kubwa katika shauri hili ni hilo swala la uchaguzi.
Sasa wadhamini wetu wanaweza kujiuliza, wadhamini wanahusikaje kwenye swala la uchaguzi wakati TFF wenyewe hajashtakiwa?
Tutawasikiliza waombaji. Sisi kama na sisi ni washtakiwa, hilo hatuwezi kuliongelea.
Na pengine kwa Nduruma Majembe, pengine kwenye hili jambo unaweza kuzungumzaje kwa hiki ambacho kinaendelea mahakamani?
Alichokisema Makubi ndicho ambacho kimetokea mahakamani, na kwa kifupi ni kwamba kesho ndo tutajua mbivu na mbichi, kufahamu kwamba hatima ya uchaguzi ambao umepangwa Jumamosi itakuwa vipi. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kesho ya kuweza kuelezea mapingamizi, kwa sababu sisi ndo tulileta mapingamizi, na kwa hiyo sisi ndo tutaanza kusikilizwa, na tukisikilizwa wa upande wa waleta maombi watakuwa na haki ya kujibu, alafu baada ya majibu yao sisi tutakuwa na nafasi ya kupitia tena kuona kama kuna kitu tunaweza kurekebisha na kuelezea mahakama ili iweze kupata nafasi ya kuamua vizuri. Kwa hiyo mimi kwa aliyosema Makubi nafikiri kinachoongezeka ni hicho, na kwa vile mambo yako mahakamani, vitu vingine hatuwezi kuviongea kwa undani sana. Tuombe Mungu kesho tuamke salama, tufanye kazi vizuri, na baada ya muda fulani mahakama imeonyesha kwamba hukumu hiyo au maamuzi yoyote yatakayokuwa yanahusiana na hatima ya uchaguzi yatatoka hiyo hiyo kesho
Kwa hiyo hapa ni kusubiri kesho nini ambacho kitatokea.
kabisa. Tusubiri kesho, tuombe Mungu kwamba tuamke salama na mambo yaende vizuri.
Mwanga lakini yupo.
Nashindwa kusema moja kwa moja mwanga, kwa sababu nakuwa kama ninamwekea mheshimiwa jaji pressure kwamba sisi kwamba kesi yetu ni nzuri zaidi kuliko, lakini naomba tu uelewe kwamba sisi kama mawakili ambao tumeweka kuwasimamia wadhamini wa TFF, lakini pia kwa maslahi mapana ya TFF, sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini kwamba tutafanya vizuri kumsaidia mteja wetu kulinda haki zake. Kwa hiyo tusubiri kwamba kati ya sisi na wale wa upande wa pili nani atakuwa amejiandaa vizuri, nani atakuwa na kesi nzuri, mahakama itaamua katikati hapo. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba siwezi kusema moja kwa moja kwamba sisi ndo tuna mwanga mkubwa zaidi kuliko wenzetu, kwa sababu hiyo kidogo itakuwa ni kinyume na taratibu za utendaji mzuri wa kazi wa wakili kwa swala ambalo liko mahakamani.
Kwani ambacho wanakidai hasa kwa wadhamini wa TFF ambao wamefungua shtaka hili ni nini? Dai lao hasa kwa ufupi tuweze kupata faida.
Bila kuathiri yaliyoko mahakamani, sisi tumetizama, hatujaona madai ambayo yanaenda moja kwa moja kwa wadhamini wa TFF, lakini kuna maombi ambayo yanagusa utendaji wa TFF, katiba ya TFF na vifungu vya TFF pamoja na huo uchaguzi ambao unashinikizwa kwamba usimamishwe mpaka hizo kasoro wanazozisemea zirekebishwe. Kwa hiyo hizo kasoro kama nilivyosema zinahusu katiba ya TFF na moja kwa moja kwa upande wetu tumeona hazijawagusa moja kwa moja wadhamini.
Tunakushukuru sana.
Asante.